A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfa'u min al-ard au yunfau min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim ila akhir al-ayati al-maqru'a. Bismillahir rahmanir rahim. Innama, hakika si lingine. Hii ndio tafsiri yake, ndio tafsiri yao hii. Innama, hakika si lingine, ni hilo nitakalokuambia litakalokuja mbele huko. Innama, sina mingine, ni hilo tu, hilo hilo. Ulikize vizuri tu. Innama, hakika si lingine, wadhi'in, jazau, malipo, alladhina, ya wale ambao kwamba yuharibuna Allah, wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo wayasauna fil ardhi, na kawa wanaenda katika ardhi. Umefahamu? Lengo lao ni nini? Fasada, uharibifu. Wanaenda kwenye ardhi na kutembea hapa na hapa, lengo lao ni fasadan, uharibifu. Tumefahamiana eh? Au majazao ni ipi? Jawabu ndio hiyo, innama jazao. Umefahamu? Malipo yao hao ambao kwamba wao wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yuqattalu, ni kuuawa, au yusulabu, au yusallabu, au kutungikwa. Unajua kutungikwa eh? Sio kushaita upya. Au yusallabu, au kutungikwa, au tuqatta aidihim, sio kusulubiwa. Na Kiarabu ndio kusulubiwa, lakini nataka Kiswahili kama hakina basi sema itakuwa kusulubiwa, kutungikwa. Lakini kusulubiwa ni kule kuwekwa kama Yesu Kristo leo wasema wa amesulubiwa hivi. Tumefahamiana vizuri. Au salabu, kutungikwa, maana kutungikwa akawekwa juu na akafungwa katika mti, unafahamu wazi, akafungwa juu kwa juu na akafungwa mikono yake, ikafungwa na mwili wake kwenye mti pale, akawa amekuwa hivi tumemtungika. Ndio hiyo au salabu au tuqata aidihim, ndio au kukatwa mikono yao, wa arjuluhum, aidihim, mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao. Sisi kwetu maguu yao, Dar es Salaam na Kitanzania miguu yao, sisi ma huku ni mi, maguu yao, sisi miguu yao. Min khilafin, kwa kinyume nyume, min khilafin, kwa kinyume. Fahamu kama utaeleza huko, kinyume kinyume, unafahamu. Au yunfa min al-ardh, au watolewe katika ardhi, yukhraju, ufahamu, ufahamu. Yani anafyu arrajulu min baladihi akhrajahu wa sayyarahu minhu ila ghairi baladin akhar au li ghairi mahalin akhar, ufahamu, au kutolewa katika ile ardhi, au yunfa, ufahamu, au kutolewa katika min al-ardhi, kutoka na ile ardhi aliyoko yeye. Tumefahamiana? Inama, narudia tena, inama, hakika si lingine, jazau ladhina, malipo ya wale ambao kwamba, ladhina ambao kwamba yuharibuna Allah, wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pana ijazi hadhifin, narudia sasa, wafahamu wadhihin. Na inama hapa, inna wenye grama za nahau wasema inna.
Watarfa'u al-khabara. Lakini ikiingiliwa na ma ya adatu hasri huwa haifanyi kazi tena, kitakachokuja chochote ni mubtada. Mafahamu samani, nazungumza grama kidogo, mafahamu tuingie kwenye grama. Kama nyinyi kwenye shule zenu na kwenye lugha yenu na grammars, mafahamu sisi tuna grama nyingi, si moja, sisi tuna magrama mengi tu. Mfahamu shule na grama ni moja, sisi tuna grama nyingi. Kuna grama nahau, kuna grama sarfa, mfahamu kuna grama balagha, kuna grama usul, zote ni magrama sisi tumejaa sisi kwenye dini magrama. Mafahamiana vizuri. Inma jazaa'u alladhina yuharibuna ibada Allah. Sikupiga vita Mungu apige vita bwana, mafahamu wale atamweza Mungu kupiga vita wewe. Yuharibuna Allah, manake yuharibuna ibada Allah. Tumefahamiana vizuri. Kama vile in tansurullaha yansurukum, in tansuru dinahu yansurukum, in tansuru dina Allahi yansurukum, ndio maana mkinusuru dini ya Mungu. Fahamu wazi pale imeondoshwa in tansurullaha yansurukum, maana in tansuru dina Allahi yansurukum. Nafikiri tumefahamana. Yuharibuna Allah mudhafun ilayhi, hapa amekaa pahala pa mafulu na si pake. Tumefahamiana hapa mafulu ameondoshwa. Tumefahamiana. Yuharibuna ibadallahi wa asluhu yuharibuna Allah, ndio ilikuwa mafahamu. Famudhafun ilayhi qama maqama maf'ul. Mafahamu si mwenyewe. Tumefahamiana. Yuharibuna Allah, basi yuharibuna ibadallah, wanapiga vita waja wa Mungu, mafahamu, wa rasulahu, wayasauna fil ardi, wakawa wanaenda katika ardhi kutia nini? Ufasadi, uharibifu. Wala tufsidu fil ardi baada islahiha, wao wakanda ardhi nzuri wakati ya uharibifu. An yukatalu, kuuawa, au yusalabu, au kutundikwa, au kusulubiwa, au tuqata aidihim, au kukatwa mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, min khilafin, kwa kinyume, au yunfau min al-ardh, hii ndio adhabu yao, ufahamu, au yunfau min al-ardh, au wakatolewa kwenye ardhi, ufahamu, nafa kharaju, wakatolewa. Hapa tuko katika masala ya kutai tariqi sasa, ufahamu, hii ndio masala leo, ufahamu, kutai at-tariq wanaitwa kwa Kiarabu kutai tariq, wakata njia, wakataji njia. Kutai min babi af'al, kutai, wakataji njia tunaita, mafahamu. Masala haya ya jana ilikuwa masala ya yule mmoja tu kumuua mwenzake. Sasa masala haya ni masala haya wengine ambao kwamba atatueleza kwa nini, fahamu ni kwamba hawa makutai tariki wametueleza kwamba makutai tariki ni wale wenye kukaa kwenye njia na kuwatisha watu na kuwatia hofu watu. Hawa kwamba kutai atariq, kama kule kwetu zamani walikuwa wakiitwa mashifta, ufahamu, sio zamani kwa kuna mashifta, kiita mashifta, wakivamia magari barabarani, ufahamu. Umekwenda Lamu, sio? Umewahi kwenda? Wewe wahi kwenda ukapambana mashifta? Basi kule walikuwa tukaita mashifta.
Mimi nimepambana nao Arusha Babati.
Wapo huko pia, wapo huko tushie kule kwa Lamu kulikuwa ukitoka Mombasa hata ukifika pande za Garissa sasa, ufahamu, wenda zako Witu na kufika Lamu pale ndo kuna makutai tariq, ufahamu, wakataji njia.
Arusha Babati.
Wakataji njia ni wapi? Ni wale wenye kutia watu hofu, kuwatia hofu, kuwababisha watu pengine kwa kuwaua, pengine kwa kuwa mfano kwa kupokonya mali yao, ufahamu, pengine wakamchukua na mtu wakaondoka naye, umefahamu. Hawa ndio wanaitwa makutai at-tariq katika sharia ya Kiislamu tunaita makutai at-tariq. Tumefahamiana? Nao ni watu gani hawa? Ni hawa ambao kwamba wao wanatishia, ufahamu, kuwatishia watu uhai wao kwa kuwapokonya, kwa kunyang'anya, unafahamu. Tumefahamiana? Kila nafsi ina uhai, Mwenyezi Mungu ameumba na nafsi ihuijike. Ufahamu, uhai si wako wewe peke yako babangu, hata pia waue. Uhai ni wa kila mtu. Kusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin laha hayatu, kila nafsi ina uhai. Fahamu, una uhuru wa uhai, ufahamu, kwenda katika uhai wako na kutamatai kwa uhai wako. Na mtu hauawi, mfahamu, nafsi ila kwa sharuti zake za Uislamu zilizowekwa. Hauwawi mtu ovyo ovyo, ufahamu. Wewe utamkuja mtu ukamwondosha uhai wako ovyo ovyo. Kula falhayatu tashtariku fiha kullu nufusi, uhai wanasharikiana kila nafsi, kila kiumbe, mfano, kwani idh kullu nafsin udhun fil mujtama, kila nafsi maanake mtu ni kiungo katika mujtama, mafahamu, jamii, mafahamu, kiungo katika jamii, mafahamu. Kuna elimu ya jamii, sio? Mafahamu, shule mna elimu, kuna elimu ya jamii, mafahamu. Kumbe katika Uislamu iko elimu ijtimai, mfahamu, kuna ilmu ijtimai inaitwa, kuna ilmu ijtimai, ndio hiyo elimu ya jamii, mafahamu, wazi. Fahamu, kuna psychology katika Uislamu iko ilmu nafsi, mafahamu, ilmu nafsi, saikolojia ni ilmu nafsi Kiarabu, mafahamu. Tumefahamiana vizuri, ndio wazi. Sasa kila kitu haki hayati, ukiondosha haki ya mwenzako umedhulumu, umetaadi. Tumefahamiana vizuri. Lazima mwenzako naye awe na huru na yeye kufanya, ila bihaqi. Akatwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu hauawe ila kwa mambo mangapi? Matatu. Kwanza, alkufru baada al-iman, alkufru baada al-iman. Tunazungumza Uislamu sisi wa kwanza, tunazungumza Uislamu sisi, uelewe hivyo, wafahamu. Uislamu ni dola, sisi uelewe, wafahamu. Uislamu ni dola, Uislamu si mila, Uislamu si mipango, Uislamu ni dola. Alislamu dinun wa daula, alislamu dinun wa siyasa. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini fikra zilikuja, usichangamanishe dini na siasa. Zilikuja siasa kama hizo, mfahamu, zikawakusha watu na Uislamu na dini yao. Usichangamanishe dini na siasa. Siasa kitu mbali na dini kitu mbali. La, siasa ndio dini, dini ndio siasa. Dini ni dola, dola ni dini. Mfahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihi ni siasa mimbabi sasa yasusu siasatan. Hiyo siasa ni Kiarabu, hamuna nyinyi Waswahili. Mfahamu eh? Wadhihi mmeiba, kazi yenu kuiba. Mfahamu eh? Waswahili kazi yao kuiba tu. Mfahamu eh? Mimbabi siasa, ana siasa ni Kiarabu, siasa si Kiswahili. Mafahamu eh? Hiyo ni siasa. Siasa ni Kiarabu habibi, siasa sio Kiswahili. Mimbabi fili yake nini? Sasa yasusu siasatan, amefanya siasa. Yasusu anafanya siasa, siasatan, siasa ni nini? Siasa swali ni nini? Siasa ni kuwapekesha watu kwa uzuri, kwa raha na furaha na saada na maisha mazuri. Ndio maana siasa, kuwavuta watu, mafahamu, kuwapekesha watu vizuri, mafahamu, kwa raha na furaha, wakaishi vizuri na saada na raha na mvuto, wallahi, na maisha mazuri na uchumi. Hii ndio siasa, sio siasa kwenda kwenye majukwaa kunena maneno hakuna hata moja, mafahamu, wadhihi, sio siasa ile, ni udanganyaji. Mafahamu, ule ni nini? Au udanganyaji. Mafahamiana vizuri. Ona hapa Uislamu uko kama juzi hapa tumesoma mwenye kumngia mwenzake anayetangiwa, na hapa likitoka jeshi kundi lataka kuwadhuru watu, Uislamu unasimama unakupa hukumu yake. Subhanallah, haikukaa ukaifanya ni dini tu ya swala ni dini, ya zaka ni dini, ya saumu ni dini, ya haji.
Ni dini ya maisha yako yote, ya mzunguko wako wote wa maisha yako yote, ikakupangia. Tumefahamiana vizuri? Mafahamu, lakini ikakupa na uhuru. Uhuru ule lakini una mipaka, hakukupangia. Serikali, kuna serikali tatu. Kuna serikali arrasmalia, yaitwa arrasmalia, hii ndio siasa. Mafahamu yani? Kuna ad-dawlati rasmalia, upo. Kuna ad-dawlatu dimokratia, kuna ad-dawlatu islamia. Hizi zote ni dola. Almadhhab ad-dawlati rasmalia, kuna ad-dawlati dimokratia, fahamu? Kuna na dawlatu al-islamia. Tumefahamiana vizuri. Rasmalia ni ipi? Ni ile ya kishuyuia, kikomunisti, sio mnasemaje kizungu, unafahamu? Binadamu hana uhuru wowote. Komunisti hakutamalaki chochote, chote cha serikali. Wewe kama ni mwajiriwa, sio umefahamiana? Unazijua siasa hizo? Mnazielewa hizo siasa? Fahamu? Wewe ni kama mwajiriwa wa dola, hata hiyo ni kazi zako, lakini si zako, ni za serikali. Mfahamu? Kama wewe ni mwakilishi ndani ya serikali, zote ziko chini ya serikali, huna uhuru kabisa. Hii ni arrasmalia ay shuyuia, mfahamu? Kisha tumefahamiana, una uhuru. Kisha ikaja ad-dawlatu demokratia, ni hizi tulionazo sasa. Nini mwaitaje demokrasia? Kiarabu ni demokratia, demokratia Kiarabu, Kizungu ni demokrasia. Mfahamu? Hii ni dola hii, mfahamu? Au madhhabi ya demokratia. Hii imekupa uhuru upanafu kabisa, mpaka ikatoka katika itidali, kwa sababu wewe una uhuru. Fahamu? Una uhuru ufanye. Ndio leo mpaka mashoga tunaiteni uhuru. Swali mtume, demokratia hizo. Mfahamiana vizuri huko fanya utakavyo wewe. Fahamu? Wanawake fanya utakavyo, demokratia, uhuru. Tumefahamiana vizuri. Wazi. Riba fanya, dola zote hizi demokratia hizi, umefahamu? Uko na kitu kamari fanya, demokratia, uhuru bwana, mafahamu, uwe na uhuru, demokratia hiyo, mafahamu, haina mpaka, uende tu sehemu utakapo kwenda. Lakini almadhhabu au ad-dawlatu al-islamia imekupa uhuru kwa mipaka. Huko haikupa uhuru moja kwa moja, fanya fujo utakavyo. Fanya lakini kwa mipaka kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Tumefahamiana vizuri, tumeelewana vizuri. Hii nini? Ad-dawlatul islamia. Tumefahamiana vizuri, dola ya Kiislamu. Tumefahamiana vizuri. Na unaona imepanga mipango kama hii, mwana kidola fahamu, lazima isimame. Wale wafanya uchafu, wafanya uharibifu, lazima serikali isimame, wilaya isimame, mkoa usimame, kitongoji kisimame. Wameona vizuri, sababu wale walioko ndani ya wilaya ni watumishi wa al-hakim al-kabir al-rais. Wakivamiwa wale pale, wajua watafanya nini. Umefahamana? Serikali imevamiwa, wajua nitafanya nini. Kitongoji kimevamiwa, rais wa kitongoji, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa kitongoji, mafahamu, hao ndio wasimamizi. Lazima wao watoe fikra